Amepoa kwa sababu wale ni mbwa wa kizungu, amepoa. Yaani ladha hana.
Yaani maana sio mtamu.
Yaani sio mtamu kwa sababu si unajua tena nakwambia ni chembamba, ni kirefu kimechongoka, iko ni hatari. Yaani iko hivyo.
Okay. Wakati upo kwenye chumba cha hao misukule unawalisha, kulikuwa kuna changamoto zozote ambazo ulikuwa unazipitia? Labda kuna muda labda inakuwa inafanya hivi, labda inaleta fujo, inaleta hivi. Kulikuwa na changamoto zozote unazipitia?
Changamoto ni ipo kubwa sana. Yaani ipo kubwa sana kwa sababu wale unapopeleka chakula, yani wanakuwa wanakugombania kama kuku. Yaani unavyoona unavyolisha kuku na wenyewe ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima kugombanie. Yaani usipoangalia wanaweza kukuchuna kwa sababu wana kucha ndefu. Kwa hiyo ukifika tu unashusha sahani kwa nguvu afu unamimina kile chakula. Wao ndo wanakula.
Kilikuwa ni chakula cha aina gani?
Yaani chakula chao wanachotumia ni pumba. Umeona? Yaani unga unga hivi. Yaani unajua mavyakula vya kwao huko mimi sijui, lakini design kama ya unga unga hivi. Huwa ndo wanalamba, wao wanakula. Wakimaliza wewe unanyanyua sahani, unafanya usafi, unaondoka. Yaani iko hivyo.
Huyu ambaye alikuwa anatoka na mbwa kimapenzi, alitoka naye kwa muda gani mpaka mnavyoondoka? Kuna muda alibadilisha utaratibu au ilikuwaje?
Yaani kuna muda yeye akatembea naye kama miezi 2, afu akabadilishiwa muda. Akabadilishiwa muda yule mwenzie sasa akawa amerudi naye tena wapi kwenye mbwa. Yaani ikawa ina maana yani shift zao ndio hizo hizo na wote wakawa wanafanyia shift ndio hivyo hivyo.
Ni mbwa wa kawaida ama alikuwa ni jini? Kwa sababu mbwa tunafahamu sio rahisi kama unavyofikiria. Kwa namna ambavyo wewe unaona na mazingira ulivyo na namna ambavyo bosi utajiri wake alionao, namna ambavyo anaendesha maisha, unahisi alikuwa ni mbwa wa kawaida?
Kwa kweli mimi hajai kunipa siri ya hiyo. Ila mimi najua yule mbwa kama mbwa. Yani kama hivyo ambavyo nilivyokuambia, mimi nikiingia pale lazima nipakwe dawa ndio nione. Ina maana hivi hivi hata kama wewe ukiingia hivi, wewe unajua hamna mtu na hakuna chochote, unajua kichumba kama chumba. Kwa hiyo hata mimi pia sijai kujua kwa sababu na mimi ni kitengo ni tofauti. Kwa hiyo sijabahatika kujua kama yule ni mbwa au wakienda nao wanapakwa dawa, hapana.
Huyu mbwa ambaye wanafanya naye, kuna kitu natamani kidogo tuelewe. Huyu mbwa ambaye wanakuwa wanafanya naye, lengo linakuwa ni nini? Kwamba mbwa wenzie labda mbwa wa jike hamna, yani lengo kubwa linakuwa ni nini? Aidha kwa vile ambavyo uliona ama kwa namna ambavyo uliambiwa, kwa namna yoyote ile ambavyo kibinadamu ile kiutu uzima uliona.
Ni ukweli, yani hiyo ni unyanyasaji. Sio kama majike hakuna. Hakuna sehemu ambayo inakosa majike ya mbwa, hapana. Ila ni unyanyasaji kwa sababu washajua sisi ni ngozi nyeusi wa Afrika tuseme, si ndio? Tuna yani tukiambiwa kuna kazi Oman, yani tunakuwa tunazishabikia sana. Kwa hiyo ina maana Oman kufanya kazi ni watu wachache sana ambao wenye mioyo kama yani ya kuwa na yani kuwa na moyo wa imani ni watu wachache sana. Kwa hiyo tusifikirie kama sisi Waswahili ndio tunasema sisi Waswahili ndio watu wanatumia uchawi, sio wanatumia hivi, sio wanatumia hivi. Yaani sio sisi tu, hata ngozi nyeupe pia ni washirikina.
Okay. Sawa. Umefanya kazi hiyo kwa kipindi chote au wewe pia ulibadilishiwa au wewe ulikuwa huna shift kama wenzio?
Mimi kwa kweli nilikuwa sina shift kama hiyo. Ila mimi nilichofanya mpaka nikaja nikaokoa wale mabinti. Kwa sababu mimi huwa nilikuwa natumwa sana dukani kama gengeni gengeni hivi, yani unajua tena labda yani kama unavyoona sisi kwetu huku kwetu yani. Yani nenda kanua dada hiki, nenda kafanya hivi, nenda kafanya hivi. Yani iko hivyo. Kwa hiyo nikaja nikazoeana na Mswahili mmoja, nikazoeana naye kighafla sana. Umeona? Nikabidi nimuelezee. Kaka bwana, kuna moja mbili tatu, kuna shida zimetokea hivi na hivi na hivi. Akasema basi bosi wenu anaondokaga anakaga sana. Nikamwambia kuna muda anakuaga anatoka kama siku za Jumatano au Alhamisi, anakuaga yule bosi anatoka, siku nyingine harudi kabisa. Akasema naomba mtumie fursa hiyo hiyo ili mje, mimi nawaandalia kila kitu, nauli zenu mimi nitawakatia tiketi kila kitu, alafu mimi nawasafirisha, mtaondoka kwenu.
Sawa sawa, kabla hatujafika huko. Mara nyingi watu tunapata story kwamba watu wakienda nje au kama hawa ambao wanatoka kimapenzi na watu tofauti tofauti kama hivyo mbwa, mabosi na nini, huwa wanataka wawaingilie kinyume. Vipi kwa hawa ambao walikuwa wanatoka na bosi, wanatoka na mbwa, mazingira yao yalikuwa tu sehemu moja au na wenyewe walikuwa wanaingiliwa kama ambavyo watu naambiwa na kusikia?
Bwana wewe naye unapenda sana kudadavuliwa sana. Yaani sasa kama mtu anatembea na mbwa, atashindwa kutembea sehemu za tofauti nyuma ya maumbile? Lazima aende, anaenda. Ukifikiria huko mji mchi ya watu unafanyaje? Huwezi kupanda daladala upande treni mimi niondoke. Huwezi. Lazima ukubaliane naye masharti.
Kwa hiyo yani iko hivyo.
Kwa hiyo wote waliingiliwa kinyume.
Watu wamefanya hivyo na mbwa ametembea naye na bosi ametembea naye, ila wa kwanza akaanza kutembea na bosi. Yaani iko hivyo. Ila mbwa yeye anapiga tu kule kule. Ila bosi yeye ndo akawa anaingilia kinyume na maumbile. Yaani iko hivyo.
Kiufupi mkawa kama mmeharibika au yani hao ambao walikuwa wanafanya hivyo design fulani kwa mazingira yao waliharibika kisaikolojia. Wakati wewe unaongea nao kama dada yao mkubwa, walikuwa wanakuambia nini wakati vile vitendo vinaendelea kwenye hiyo nyumba na mpo ugenini?
Yaani kiukweli sio wao tu. Yaani tukikaa kiukweli wote kisaikolojia tuliharibikiwa sana. Kwa sababu hata mimi kipindi cha mwanzo mwanzo nikaa naweweseka sana. Nilikuwa natamani hata ningekuwa ndege nikaruka kwa usiku nikarudi nyumbani. Ni shida sana, ni mazingira ni magumu sana. Kwa sababu mchana ukishakuwa mchana ndio utakuwa unalala kwa amani, yani unakaa una enjoy kwa sababu simpo wengi hivi mnapiga story. Lakini ikifika usiku ukishalala kila mtu na mawazo yake. Kwa hiyo unajikuta wewe huwezi kupata usingizi kabisa. Yani huwezi kupata usingizi. Kwa hiyo unakaa unawaza kilicho nikubalisha huko ni nini. Kwa hiyo utakuta madalali wanaofanya watu ili waende Oman wapo wa kweli na wapo wanaokupeleka kwa bosi wa ukweli, lakini kuna wengine huwa wanakula sana rushwa, ni wapumbavu tena ni washenzi. Wanaharibu sana watoto wa watu.
Sawa. Ulikuwa umesema kwamba kuna muda ile misukule ikawa inakutaka wewe kimapenzi. Mazingira yalikuwaje? Yaani ilikuwa inafanya fanyaje, inaonyesha dalili gani ukasema hapa kama mbona kama kuna kitu pia hakipo sawa?
Yaani ile misukule kwa sababu ni wengine ni wababa, yani ni wanatisha. Kwa hiyo ukienda ukiwapelekea chakula, utakuta wengine kama Mswahili hivi unavyoona mimi nimesusa. Umeona? Kwa hiyo ukiwawekea chakula utakuta wengine wanakuzengea hivi, yani wanakukamata kwa nguvu. Kwa hiyo utakuta unakimbia, unafungua mlango unakimbia. Kwa hiyo nikishaona hali imetokea hivyo, na nitakachokifanya nafungua, nawekea chakula afu mlango naacha wazi. Kwa hiyo nikishaona kama wana staili ya kuja kunipalamia hivi, mimi nitakachokifanya nabwagia chakula, natoka nje nafunga mlango. Yani iko hivyo. Wale wakishashiba hawezi tena kukufuata hata wewe. Yani iko hivyo.
Sawa. Bosi alikuwa anawalipa tu vizuri au kuna yani anawafanyisha hivyo lakini hawalipi vizuri? Yani mazingira yale ya kuishi ile kibinadamu kawaida. Bosi alikuwa anawalipaje? Vizuri au kuna namna alianza kuzingua kwa sababu nyinyi pia mnakuwa kama mnaona mnapitia mateso?
Yaani dakika ya mwisho baada ya kumwambia bosi sisi tumeamua kuvunja mkataba, tunaomba tuondoke. Bosi akawa ametukatalia. Akasema kama mnataka muondoke nataka niwapunguzie mshahara. Tukamwambia mshahara wetu ndio ule ule. Huo uliotuongezea usituongezee. Ila mshahara tuliokubaliana tunautaka mshahara ndio huo huo. Basi naye akaanza kuingiza chuki kwa sababu sisi tumeshamwambia tumeshachoka. Umeona, lakini lazima ufanye. Yaani Waswahili wanakuambia punda afe mzigo ufike. Yani iko hivyo. Kwa hiyo lazima ufanye tu. Yani unafanya lakini mshahara kukupa wote, siku nyingine anasuasua, anaweza akakupa baada akikupa labda kwa sababu alikuwa anatugaia kila mwisho wa mwezi. Acheleweshi. Ikifika saa 4 mshahara umeshaingia. Ikifika saa 4 mshahara umeshaingia. Lakini baada tulivyoona tena kuanza kugoma goma nini, yani alikuwa tugai kila mwisho wa mwezi. Anasogeza tarehe 15. Kwa hiyo unapiga mahesabu tarehe 15, mbona bado siku 15 mbele? Bora nifanye ili nipate hela yangu. Kwa hiyo anazidi kukupeleka mbele. Yani ndio ikawa ndio iko hivyo.
Umesema hamkuwa peke yenu. Wengine walikuwa wanafanya shughuli gani?
Wengine ndio hivyo kwenye kupika. Kama hivyo nilivyosema, ni kwenye kupika, wengine hivyo yani kuosha vyombo, wengine mara kuosha magari, yani ni hivyo, yani ni vitu tofauti tofauti. Yani kila mtu na station yake. Lakini ndio sisi kama sisi ndio tulikuwa tunakaa tunaambizana. Wenzetu ukiwaambia wanacheka tu. Ina maana wameshazoea. Yani wameshazoea, wao wanaona sawa tu.
Sawa. Wakati ambao unafanya kazi za mateso namna hii, ulijaribu kuwaelekeza labda nyumbani kwamba kweli nimekuja huku lakini kazi niliyotarajia sio ile ambayo naifanya? Uliwashirikisha au ulikufa mwenyewe kihoro? Ulipambana na kitu moyoni?
Imefikia kipindi bosi akawa amekata mawasiliano. Alitunyang'anya zile simu. Kwa hiyo tukawa hatuna mawasiliano kwa kweli. Yani ikawa hivyo.
Okay. Sawa. Maana yake mpaka sasa hivi hujamwambia mtu ndio unazungumza leo.
Yani mpaka hivi nilivyoamua kurudi huku Mombasa. Nilitamani siku nyingi sana kwa sababu japo ndio nilirudi na hela na niliwaambia wazazi wangu. Lakini si unajua tena wazazi. Ndio anakuambia we mvivu, umeshazoea kuonana na watu wengine hawa hawa huku huku kwenu, yani hivyo. Umeona?
Lakini nikasema natamani hata ningepata mtu ambaye wa kutoa ushashambi, yani nikamdadavulia ili awajue. Wale watu wanaopenda kwenda kazini Oman, wengine sio wa kweli, mabosi sio wa kweli.
Dalali mlijaribu kumushirikisha au alivyowapeleka pale hamkumuona tena?
Yaani dalali wa huku ni tofauti na dalali wa kule. Yaani dalali wa Mombasa anawasiliana na dalali wa Oman. Bwana kuna wafanyakazi. Kwa hiyo ina maana hata dalali wa huku anaambiwa kabisa na dalali wa kule, bwana hao tutafutie mabinti labda wazuri wazuri wako hivi na hivi na hivi. Umeona? Hao anapeleka kwenye kazi fulani. Kwa hiyo yule anapewa hela nyingi. Ehe, yani anapewa hela nyingi kwa sababu anajua kazi ya kule ni kazi ya shida. Yani iko hivyo eh.
Baada ya huyu kuwasaidia, napenda nifahamu aliwasaidia vipi? Yaani aliwasaidia kama nani au mlimlipa nini au aliwasaidiaje saidiaje baada ya kuambia kwamba huyu akitoka mtumie kama fursa kuondoka hapo?
Kiukweli hela imetoka. Umeona, na tulimbembeleza sana, kila mtu alitoa hela ya mshahara mmoja mmoja, tukamkabidhi na tukatoa hela zetu za kukata tiketi na kututorosha na kuondoka. Hela imetoka kwa sababu tulikuwa mimi nikienda nikiongea naye nalia sana. Kwa hiyo alinionea huruma. Yani iko hivyo. Wapo Waswahili ambao wenye imani zao wapo. Na anajua kabisa huyu mtu kweli anaongea paka analia kweli, na afu ukikuja kuangalia labda alishapataga stori za watu wengi. Umeona, anakuuliza ni nani amekuleta? Ama mimi mwenyewe tu nimeambiwa bwana kuna kazi sehemu fulani, basi nimekuja kufanya, lakini kiukweli simjui ni nani. Ehe, kwa hiyo kwa sababu akishakuja kukupokea pale, akishakukabidhisha kwa bosi, wewe uonani naye tena.
Bosi ni mshirikina na mmeshashuhudia vitu vingi sana ambavyo anavifanya pale nyumbani na nyie pia mkiwa kama wahusika. Hamkuogopa masuala mazima kwamba aidha mnaweza mkarogwa?
Yaani kama hivyo nilivyosema, yani akili inakuwa sio yako. Yaani akili inakuwa inapamba moto. Ukipiga mahesabu unasema niondoke, muda mwingine unasema ndo nishakuwa, itabidi nifanye. Kwa sababu siku nyingine mpaka anatutishia mpaka bastola, unafanyaje? Itabidi ufanye. Na ukiangalia kwenu mbali lazima ufanye.
Kwa mara ya kwanza unatoa Mombasa, unarudi nyumbani. Ulitamani ufanye nini? Kwa sababu ulikotoka ni kuzito zaidi. Baada ya kufika nyumbani ulitamani ufanye nini? Uzaliwe upya, usingeenda? Yaani ulitamani nini?
Yaani kiukweli ile natua kwetu Mombasa. Yaani ndo nafika. Yaani kiukweli sijaamini. Yaani fulani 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 fulani. Yaani hicho kifanya tu nikaenda nikatoa hela zangu vizuri kwenye simu. Uzuri tu simu tukaja tukajua simu ziko sehemu gani. Tukabeba zile simu. Ila mimi cha kushukuru Mungu kiukweli nilivyofika nyumbani, nilifurahi na nilienjoy sana. Yaani sana. Yaani hata mtu akisema nataka niende nikafanya kazi Oman, ninamwangalia, wewe ungejua mateso ya huko, hata usingefanya.
Wewe inawezekana kazi yako ikawa na wafadhali kidogo. Napenda tuwazungumzie hawa marafiki zako ambao waliingiliwa kinyume, lakini pia walikuwa wanafanyishwa hivyo na mbwa na hivyo. Maisha yao yapoje kwa sasa? Wanaishije? Na ile hali unaambia ukishakuwa umezoea sio rahisi sana kupona. Mazingira yao yapoje kwa namna ambavyo mnawasiliana kama mna mawasiliano?
Kwa sababu hatuko mbali na tunaonana, hata mmoja juzi nilikuwa naye. Lakini yani washaribika, yani kwenye kisaikolojia, yani kufanya mapenzi tofauti na yani tuseme sijui nisemeje yani.
Tofauti na mbele.
Yani wameshazoea. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani wameshazoea, lazima yale mambo anakwambia basi dada tuwezi kuacha, tumesha nani kwa sababu ushaanza na bosi mwenyewe. Yaani iko hivyo. Kwa hiyo ina maana yani wenyewe wanakwambia mchezo ukishafanya huwezi kuacha. Kwa hiyo iko hivyo.
Hawana plani zozote za kwenda kujitibia, labda kama dada mkubwa washauri, kwa sababu unaweza ukajitibu ukawa salama pia.
Mimi niliwaambia kwa sababu tumeshafika sehemu salama, naomba muende hospitali. Umeona? Mwenye kunikubalia kanikubalia, mwenye kufanya mambo yake akafanya mambo yake. Lakini ndio hivyo. Na wewe ina maana kama vile wameshazoea. Umeona? Yaani wamejikuta nao wameshazoea tayari.
Okay. Sawa. Uliolewa baada ya kurudi? Fanikiwa kupata mume.
Kwa kweli sikutaka hata kuolewa. Sijaolewa na sina hata mtoto na sitaki kabisa habari ya kuolewa. Sitaki kabisa habari ya kuolewa.
Kitu gani kinakuvunja moyo kwenye masuala mazima ya kuingia kwenye ndoa? Yaani unahisi Nini kimekuharibu mpaka utaki kuolewa? Kwa sababu wewe ni mzuri, ni mama mzuri ambaye unapaswa kuwa na familia yako. Unahisi nini kimekuharibu? Au ni vile tu ulivyoona maisha unaona ndoa hizi hazina maana sana?
Yaani kabla sijaanza kwenda Oman nilikuwa na mpenzi. Na maana tulikuwa tunataka kwenda kuwa kwenye uchumba. Tulipendana, umeona? Tukapendana na tumependana. Lakini ukija kuangalia baadhi ya wanaume, kweli wanasema wanawake wasaliti, sawa. Utakuta mwanamke anaweza kumsaliti mume wake kulingana na mwanaume jinsi unavyomsaliti mkeo. Umeona? Kwa hiyo na mimi katika mapenzi nikajikuta yule bwana alinisaliti ni vibaya, yani sehemu kubwa sana alinisaliti. Kwa hiyo nikifikiria hapo, sitaki bwana kabisa. Ni mume wa kusema aje anioe, wapo wengi sana wanakuja. Tunaomba dada tuishi na wewe, sio hivi na hivi, naambia sitaki hata kusikia. Mimi mwenyewe nipo tu najiendesha na biashara zangu ndogo ndogo basi.
Kwa hiyo una mpenzi, yani una mwanaume tu ambaye upo naye kama kwenye mahusiano.
Yani sijui hata nisemeje. Unaweza ukakaa muda mwingine ukafikiria ukasema niwe na mume au nimchukue mtu mzima kunipita hata mimi. Yani unafikiria, lakini muda mwingine ukiangalia wenzio waliokuwepo kwenye ndoa wanateseka, yani wanazidi kuteseka. Ni kweli binadamu kuwa na mpenzi ni yupo, lakini unaweza ukasema ngoja niende tu kwa sababu ni mtoto wa kike, lakini sio kumweka kichwani. Hapana.
Sawa. Ukitoa mambo yote, changamoto zote ambazo binadamu tunapitia, haujaolewa, hauna mtoto, hauna mume, hivyo uko mwenyewe. Unahisi yani furaha yako ni nini kwa sasa?
Furaha kubwa ni mtoto. Lakini kiukweli mimi changamoto yangu nahisi yani nilivyotoka na homa ni kweli nikaja nikampata mpenzi mwingine nikakuwa naye nikawa naye, lakini naona sishiki mimba, sifanyi chochote. Umeona? Basi kwa hiyo nilichokifanya nikaenda mpaka hospitali nikaambiwa sina kizazi.
Au ile waoma alikuloga sasa pengine?
Na mimi ndo sijajua, ila mimi wameniambia tu sina kizazi. Kwa hiyo na mimi walivyoniambia sina kizazi, basi nikashukuru Mungu. Kwa hiyo sikutaka tena kujihangaikia tena.
Mtazamaji, ni mkasa kidogo mzito na sio mkasa wa kawaida ambao unafikiria. Napeleka tumalizie. Umeenda hospitali umeambiwa unaumwa. Lakini kule ulikuwa na hii misukule ambayo ilikuwa inakutaka na kuna dawa hizo ambazo ulikuwa unapaka. Kuna tiba, yani wanasema moto, dawa ya moto ni moto. Labda ulishawahi kujaribu kwenda kwa waganga wa tiba za asili wa kuangalia labda kuna namna yoyote ulikosea kipindi upo Oman?
Yani mimi kwa kweli siamini sana waganga. Mimi waganga siwaamini sana. Kwa waganga siwaamini sana, ila sasa hivi nipo kwenye kanisa moja la kilokole. Yani iko hivyo. Lakini hata ni hivyo kanisa lenyewe naona wote kama ndio wale wale tu. Kuna makanisa kweli ya ukweli, kuna makanisa pia ni ya uongo.
Sisi tunaombea na tunaamini itakuwa sawa, lakini pia hujafa hujaumbika, lolote linaweza likatokea, usikate tamaa.
Asante.
Nashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, ulikuwa ni mkasa mzito kidogo, nadhani umepata picha ya machache ambayo nilikuwa natamani uyafahamu. Kama hujasubscribe, make sure umesubscribe kwa updates zingine kama hizi, na kupenda na nikutakia wakati mwema.